Kwenye mchezo wa leo ni furaha kiasi gani kuchukua kombe mbele ya mtani?
Yaani bro, nashindwa nijielezee vipi. Kwa sababu walipokuwa wanasema kwamba mtakuja hata kwa viboko, tumekuja kweli na tukafanyaje?
Tumefanya kweli.
Tukawashenyeta. Tukaonyesha sisi ndio baba, yani baba zao, umeelewa vizuri? Alafu sisi Yanga ukija kuangalia tuandafii mambo ya kijinga. Yaani hapo amshukuru Mungu ameroga kidogo. Yaani asingeroga walikuwa na kalia tano bro.
Na kitu kingine,
Kwamba leo kilichoamua ni uchawi.
Kichwa mwani uchai baba wamechungulia jana, hawakuja hata kwenda nani hapo. Conference hawakuja asubuhi kwa mahojiano. Jioni wakajipanga kuja kupiga mazoezi. Umeelewa vizuri? Leo wakakataa kutoa taarifa kama tunakuja au wafanyeje? Hatuji. Mganga akaambia hivi, mkisema mmekwisha. Umeelewa vizuri? Bora mkae kimya, wana mtabahatisha hata draw au goli hili. Au goli moja.
Wamepunguza idadi ya magoli ila goli zilikuwa tano.
Ya.
Goli zilikuwa tano.
na kingine washukuru kwa sababu Master Key hayupo.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Maana Master Key ni master kweli kwenye mada ya upishi.
Engineer.
Angalia jinsi Aucho alivyokuwa anapika mchezo mzima wa pale.
Tumekutana tena. Nilikwambiaje?
Licha hiyo.
Nilikwambiaje mchana? Mchana nimeongea na wewe. Umeniuliza. Nikakwambia tunashinda ngapi?
Tatu.
Tatu. Tatu nilikwambia.
Tatu.
Imekosekana goli hili.
Moja.
Na limekosekana kwa sababu gani? Yanga walifikia stage wakaona kabisa kwamba hawa watoto tusiwafanyie mambo mabaya kipindi cha kwanza. Kwa sababu mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza. Umeshaelewa? Kwa hiyo
Kwenye majina ya wafungaji ambao ulikuwa umenitajia, Pacome alikuwa mtu wa kwanza kumtaja.
mtu wa kwanza kumtaja.
Sasa nataka kujua ni kwa nini Pacome na sio wachezaji wengine?
Ni kwa sababu kwanza wanaingia attention kubwa ya kumzuia Pacome. Lakini Pacome ana kipaji chake cha kuzaliwa nacho. Sasa kile
Anaitwa 26 kipaji.
kipaji kile watu ili uweze kumkaba mtu kama yule usimwendee papala.
Hiyo 26
Ndio maana nikakwambia goli la kwanza atafunga Pacome. Goli la pili sijajua, nikakwambia na la tatu litatokea. Umeshaona? Yanga ya sasa mimi tu nataka niseme hivi, namlaumu sana Ally Kamwe kwa kitu hichi Ally Kamwe amemkosea huyu kocha.
Kimoja.
Kwa nini hajampa jina lake na yeye? Kwa sababu amefanya kitu kizuri. Tulikuja na Saidi akampa jina la Gusa Achia twende kwao.
Twende kwao.
Huyu kocha akafanya mambo makubwa, mambo makubwa. Hatujawahi kufunga uwanja wa Mbeya goli 5.
Ndio.
Mtu anaifahamu Yanga.
Cha pesa.
Tukishinda sana pale goli 1 au 2. Sasa huyu kocha kavunja rekodi, kaipiga pale 5 Tanzania Prison.
Kabisa.
Pale.
Ndio.
Umeshaona? Katika uwanja ule.
Pongezi ziende kwa engineer.
Umeshaona? Sasa huyu kocha naye takiwa apewe slogan yake.
Pongezi ziende kwa engineer.
Kwa hiyo ni rasmi kwamba mnaenda naye.
Wanasema Yanga ni tawi, lakini Yanga
Ni rasmi huyu mnaenda naye mpaka msimu ujao.
Sisi Yanga tunapobadili kocha sio kwamba tunambadili kwa sababu ni mbovu. Hapana. Tunabadili kocha kutokana tu na mahitaji yetu tunayoyataka kipindi fulani.
Sisi hata kocha awe mke wa Mohamed Hussein, sisi ni mabingwa.
Kwa hiyo tukienda naye sawa, tukimwacha sawa.
Hata mke wa Mohamed Hussein awe kocha.
Mahitaji yetu yanataka nini?
hebu mnipe na mimi.
Umeelewa? Kwa hiyo ninachosema kwamba mwambie Ally Kamwe kama utamfikishia ujumbe kwamba kesho atupe slogan ya kocha.
Mnipe na mimi. Mnipe na mimi. Cha pesa.
Gusa achia tunaijua ya Saidi. Huyu kocha hajampa slogan.
Ndio.
Inauma sana. Ampe slogan. Kocha huyu kafanya mambo makubwa.
Hii slogan
Ndio.
Kocha kwanza hana maneno mengi. Anafanya vitu uwanjani. Nadhani umeona.
Ndio.
Ametoka majeruhi, sio Dube mbaya.
Ndio.
Ametoka tu majeruhi.
Ndio.
Umeshaona? Ameingia nani? Unajua Mzize sio wa kucheza. Mimi tuongee ule ukweli. Mzize ni Mtanzania. Mzize yule itakiwa tuwe pale Paris, kama sio Paris, Manchester United hawana forward. Mimi nakwambia
hata Barcelona.
Kwamba Mzize alitakiwa kwenda kucheza kwenye ligi ya Ulaya.
Hata Barcelona hawana forward.
Mzize anafaa kabisa kucheza ligi ya Ulaya. Kwanza yani ni mwepesi, mrefu, ana stamina, anajua goli.
Yaani yule hata Barcelona
Kwa hiyo Mzize alitakiwa acheze. Mzize alitakiwa acheze pale Paris Saint-Germain pale.
Mzize
Ama pale Manchester United hatuna forward. Tunatakiwa tumchukue Mzize kwa sababu anaweza kutuletea mambo makubwa sana. Sisi tunazungumza.
kwanza anakimbia na kijiji.
Sisi wa Tanzania hatupendi cha kwetu. Lakini mimi nakwambia hivi, wanayejua mpira, Mzize ni mchezaji ambaye ni wa kiwango cha juu.
Ndio.
Hajawahi kuzaliwa.
Tumalize kwa hili hapa.
Ndio.
Leo mtani wako alikuwa dhaifu katika eneo gani sana ambako ukasema hakika leo ametepeta?
Yani kwanza cha kwanza Simba kaingia kucheza mechi akiwa na tension kubwa sana.
Bwana wewe unamhoji sana tu.
Akiwa na tension kubwa sana kwamba nataka niwafunge hao. Lakini mimi naona mfumo wa Fadlu ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza kaiheshimu Yanga. Kaingia kama underdog, kama umeangalia mpira.
Ndio.
Kajitahidi sana kucheza counter attack, lakini kakutana kwamba sisi counter attack zote tunazisoma. Kule nyuma una backup, una mtu ambaye haelewi. Najua Dickson Job muelewi, yule haelewi.
Yaani ana mtoto, ana formula. Lakini kuna mtoto tulimtoa pale Singida pale. Achana naye.
Anaitwa
Yule Israel nani Mpanzu yule. Leo Mpanzu watu kama wangekuwa wanajua wangenichukulia mimi jezi ya Simba nikavaa.
Patrick Mwenda.
Kwa sababu Mpanzu alipotea kabisa mapema.
Ah bwana. Eh bwana.
Umeshaona? Lakini cha pili, ukiangalia jinsi tulivyocheza Yanga viungo vyetu vilikuwa vitatu.
Sio kupotea tu, amehama hadi nafasi. Kama kaenda upande mwingine.
Najua ulikuwa unamuona Muda, ulikuwa unamuona mtoto kutoka Kenya, ulikuwa unamuona yule daktari wa mpira.
Katoka kulia, katoka kushoto kaenda kulia.
Umeshaona yule sasa nataka tubadili, atakuwa sio daktari wa mpira tu. Yule daktari wa viungo vyote vya mwanadamu. Nadhani umeona leo kiungo vyote vya wanadamu vya wachezaji wa timu. Umeona? Umeona? Umeona hujaona?
Tumeona.
Basi yule anatakiwa aitwe daktari wa viungo vyote vya wanadamu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.